Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Mchezaji wa klabu ya Simba siku ya jana ameweza kukutana na moja kati ya mashabiki wake ambaye anampenda sana, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wanafanya mengi mazuri na alivutiwa na kile kitu ambacho shabiki huyu hapo aliweza kukifanya. Sasa unaambiwa kwamba ERASTO NYONI kutokea Simba pale ameweza kumkabidhi zawadi ya jezi na bukta shabiki wake Jumanne Ulimwengu, ambaye wiki kadhaa zilizoweza kupita aliweza kuonyesha kuna kipindi cha Azam TV akiwa na fulana ambayo imeandikwa jina la Nyoni na namba ya jezi mgongoni, ambapo ERASTO NYONI aliona ni kitu kizuri sana na alikipenda. Sasa baada ya kumkabidhi jezi hii hapo mtoto Jumanne aliweza kumuomba ombi moja hivi ambalo ERASTO NYONI aliahidi kumtekelezea na ameweza kulitekeleza. Alisema ya kwamba anamuomba aweze kumnunulia baiskeli wakati anakwenda kwenye masomo ili awe anafanya haraka na awe anafika kwa upesi, kwa sababu umbali anaotoka ni mrefu sana, lakini pia ambayo atakuwa anaenda nayo uwanjani kwenda kufanya mazoezi. Lakini ERASTO NYONI aliweza kumwahidi na akasema ya kwamba hilo jambo litakuwa linawezekana na atalifanikisha. Na baada ya muda mfupi tu ERASTO NYONI aliweza kutimiza ahadi yake ambayo shabiki yake huyo Jumanne Ulimwengu aliweza kufurahia baada ya kununuliwa baiskeli ambayo ataitumia kwenda shule, na aliweza kumshukuru sana ERASTO NYONI na kuonesha kwamba yuko bega kwa bega na mchezaji huyo hapo wa klabu ya Simba na atakuwa shabiki yake namba moja, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanaelewa katika soka na yeye anapenda mpira. Sasa itakuwa ni nafasi nzuri sana na ni nafasi kubwa kwa ERASTO NYONI kuweza kupata mashabiki wengi, lakini pia kijana Jumanne Ulimwengu kuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kwenda shuleni kwa wakati na kuweza kufanikisha mambo yake, kwa sababu alihitaji jezi. Jezi ameweza kukabidhiwa ya klabu ya Simba, lakini pia ameweza kukabidhiwa na baiskeli ambayo ataitumia kwenda shule. Na ERASTO NYONI ameonekana akiwa na furaha sana kuweza kukutana na shabiki yake huyo hapo. Lakini pia Nyoni aliweza kukabidhi hiyo zawadi siku ya jana wakati alikuwa amempatia jezi huyo mtoto. Muda mfupi tu alivyomkabidhi mtoto jezi, akaweza kuenda kumtafutia zawadi ya baiskeli. So nikumbushe tu kuwa nasi kupitia Alama Online TV ili uweze kupata update nyingi sana kutoka Alama Online TV, kwa sababu tuko na wewe bega kwa bega, tunasemaga nguvu moja. Nikumbushe tu usisahau kusubscribe, like na comment, lakini pia kuturn on notification, lakini pia kufuatilia mitandao ya kijamii kule Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia kama Alama Online TV.